Kuhusiana na
Kuhusiana na video iliyo trend ya Gigy Money, ukimuonesha mtu ambaye inasemekana ni wewe, unaizungumziaje?
Kuhusiana na Gigy Money.
Video, tarabu, muziki, nini?
Video ambayo ili trend kuhusiana na Gigy Money. Semekana ni wewe.
Mtu na video, vitu viwili tofauti.
Gigy Money unamfahamu?
Umesema, yani unasema video ili trend inaonekana ni wewe.
Huyo mwanaume aliyeonekana na Gigy Money kwenye video.
Ah. Ina maana mbo, I don't know. Wewe uliniona?
Taarifa zinasema ni Chuma ni Chuma.
Unamfahamu Gigy Money?
Yeah, ni star namjua.
Ushawahi kukutana naye kwa ukaribu zaidi?
Ukaribu zaidi, what do you mean? Na wewe tuko karibu, naona uko karibu yangu.
Ulishawahi kuwa na mahusiano naye ya kimapenzi?
Hapana. Hapana. Eh? Bo, sijui unajua anyway, hilo jambo kwanza limeshapita na kwa sababu gani wanasema usifufue yalokufa hadi mifupa imeshaoza. Alafu ila anyway, let me say this. Unajua si nyi waandishi wa habari, kama nyi waandishi wa habari, unakumbuka kabla video haijavuja, Gigy aliwahi kulalamika akasema amepoteza nini? Amepoteza simu. Ile video sawa, ilikuwa rafiki yangu, ile video nafikiri ilikuwa 2022. Ina maana video labda ilivuja 2023. Unaelewa, mwishoni tuseme 2024, ilikuwa na miaka 2. Mimi ni tajiri, sawa? Many people they know me. Mimi walitaka kunipiga hela ndefu kuhusiana na ile video, unanielewa? Alafu mtu mbaya zaidi ni Mange Kimambi. Ndio maana mimi na Gigy mbona marafiki, hatuna shida. Ule Mange mimi aliye ndo alianza kuniposti sababu sijui labda mwanzo alituma watu wake, labda unasikia mwanzo, usikilize kwa makini. Mwanzo simu ya nani? Ya Gigy Money alisema ilipotea. Baadaye kama baada ya wiki 2 video ikavu. So Kiswahili unaelewa. Sawa. Anyway, just wait, just wait. Mimi baadaye anyway, ngoja kwanza wabembeleze mtoto.
Subiri kwanza kidogo.
Okay. So baadaye video ikavuja, si ndio? Ina maana video ilipovuja mimi mwenyewe nilishtuka, ila kabla haijavuja nilitextiwa sana na mtu ambaye sikumjua, akanambia, "Ah, wewe ndio Chuma."
Ndio.
Nikasema, "Who's this?" Akanambia, "There is no need to know me. What I need is money. If you don't send me money, I'm gonna expose you." And I said, "Yeah, what the hell?" Nikamtumia, akaniomba milioni 30, nikamtumia kama 10 na kitu hivyo, unanielewa? Ila baadaye akaniomba zingine zingine, nikaona basi huyu hata umpe milioni 100, hata umpe milioni mia mia lazima atafanya hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe nilishangaa, kwa sababu mimi labda watu wengi kuna ambao walikuwa hawanijui, ila mimi I'm more superstar than Gigy Money, kwa sababu ukiingia even on Instagram can search Chuma cha Chuma, you gonna know who I am, unanielewa? Mimi anyway, sitaki kuongea mengi, lakini kiufupi, you see already that I have a family, right? I have kids, I have a wife, I got everything. So and I have a job, I got a job, right? So it means kama unajua una kazi, unanielewa? Huwezi kujidhalilisha. Unaona mwanaume ambaye anaweza kavujisha, unakutaka amejificha sura, si ndivyo? Ila ile video ukiangalia sura yangu sinaonekana. Haya, ingekuwa ni mimi ningekubali kudhalilika? Sina mama, sina mtoto wangu, si unamuona? Haya, akikuwa nione. Ina maana sema watu kuna baadhi ambao walichukulia ndivyo sivyo, si unanielewa? Walichukulia ndivyo sivyo. Yaani mimi mwenyewe iliniuma, nilipigwa hela ndefu nini na nini, lakini mtu mbaya Mange Kimambi, hadi ile akaunti ya Mange Kimambi kufutwa, mimi nilimshtaki cause I know where she lives. I also live in US. Ina maana nilimshtaki akaunti pamoja na serikali ya Tanzania, tunashukuru sana wametusaidia kufuta akaunti ya Mange Kimambi, mtu mbaya. Alafu unajua Watanzania, si Watanzania peke yake, watu wengi huwa wanapenda kuona utupu wa mtu.
Inatosha, hebu sogea hivi kwa mbele, sogea hivi kwa mbele.
Unasikia?
Mbele mbele, naona bosi naona.
So sorry, sorry, hold on, hold on. Yani sawa, hawa ni walinzi wangu wameona mmenivamia, ila sio mbaya. Ngoja niongee. Ina maana nilikuwa nasema serikali ya Tanzania imesaidia sana na tumeshirikiana na serikali ya Marekani tukafuta akaunti ya Mange Kimambi. Inamaanisha ile ilikuwa na 7 million, milioni 7 ya followers. Hapana, tuachane na zingine labda ya create after.
Na kitu nilikuwa nataka niseme hivi kwa Mtanzania yeyote ambaye ananiona, sio Mtanzania peke yake, mtu yeyote. Sawa? Usimshabikie sana Mange Kimambi kwa sababu akishakuwa na ile ya kusema kudhalilisha watu wengine. Nyinyi hapa kuna mtu ambaye afanye mapenzi? No one, kila mtu anafanya.